Hujambo mtazamaji na msikilizaji wangu na karibu katika matukio ya ulimwengu wiki hii. Jina langu ni Ismail Korir, lakini kwanza ni yaliyomo. Rais wa Kenya William Ruto afanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri kwa mara ya kwanza. Nigeria yapongeza pendekezo la Algeria kuwa mpatanishi Niger. Wakuu wa Umoja wa Ulaya wakutana Granada. Watu zaidi ya 100 wauawa katika shambulio nchini Syria. Uhispania, Morocco na Ureno ni wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2030. Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto amefanya mabadiliko ya kwanza katika baraza lake la mawaziri. Katika mabadiliko yaliyoondoa washirika wake kutoka nyadhifa kuu, huku kukiwa na hali ya kutoridhika kutokana na kukiuka ahadi na matatizo ya kiuchumi. Waziri wa mambo ya nje Alfred Mutua, ambaye amekuwa mtetezi mkubwa wa Kenya kutuma polisi katika ujumbe wa kulinda amani nchini Haiti iliyokumbwa na ghasia, amehamishwa hadi wizara ya utalii. Katika nafasi yake, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi aliona wadhifa wake kupanuliwa na kujumuisha masuala ya kigeni. Mabadiliko hayo yalifanyika wiki chache baada ya Rais William Ruto kuwashutumu baadhi ya mawaziri wake kwa kutokuwa na uwezo. Waziri wa biashara Moses Kuria, ambaye pia ni mbunge wa zamani ambaye ameibua mabishano kuhusu matamshi kadhaa ya kashfa, alikabidhiwa wizara ya utumishi wa umma. Kuria alipuuzwa na mwakilishi wa biashara wa Marekani Katherine Tai alipozuru Nairobi mnamo Julai na hakuwepo wakati wa ziara mbili za mwisho za rais nchini Washington. Nafasi ya Kuria imechukuliwa na Rebecca Miano ambaye alikuwa anasimamia uhusiano wa kikanda na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Abuja, Nigeria. Waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Yusuf Maitama amepongeza jana pendekezo la Algeria la kuwa mpatanishi katika mazungumzo na utawala wa kijeshi nchini Niger. Utawala huo wa kijeshi uliingia madarakani Julai 26 mwaka huu baada ya Rais Mohamed Bazoum kuondolewa madarakani. Maitama amesisitiza kuwa jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS inatoa kipaumbele kwa diplomasia, lakini akasema wazo la uingiliaji kati kijeshi bado lipo mezani. Kiongozi huyo ameitaka pia utawala wa kijeshi kuamuru kumwachia huru Rais Mohamed Bazoum. Uhispania. Viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya wanakutana leo Ijumaa mjini Granada, Uhispania, kujadili baadhi ya matatizo makuu yanayokabili umoja huo ikiwemo uhamiaji na siasa za kikanda. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni anatarajiwa kuzungumza na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pembezoni mwa mkutano huo wa kilele baada ya Meloni kushangazwa na msaada wa kifedha wa Ujerumani kwa mashirika ya uokoaji wa wahamiaji wanaojikuta hatarini baharini Mediterania. Aidha wanatarajiwa kujadili vipaumbele vya kimkakati. Aidha wanatarajiwa kujadili vipaumbele vya kimkakati vya umoja huo katika Aidha wanatarajiwa kujadili vipaumbele vya kimkakati vya umoja huo katika miaka ijayo, ikiwemo uwezo wa kiulinzi, upatikanaji wa nishati, majibu ya pamoja dhidi ya mizozo ya hali ya hewa na uchumi wa umoja huo. Syria. Zaidi ya watu 100 wameuawa hapo jana katika shambulio dhidi ya chuo cha kijeshi nchini Syria na wengine zaidi ya 200 wamejeruhiwa. Hayo yanajiri wakati Uturuki imekuwa ikiendeleza pia mashambulizi dhidi ya maeneo ya Wakurdi nchini humo na kusababisha vifo vya takriban watu 11.
Jeshi la Syria limeahidi kujibu vikali shambulizi hilo lililotokea wakati wa sherehe za kupandisha vyeo kwa maafisa wa serikali huko Homs na kusema limetekelezwa na makundi ya kigaidi kwa kutumia ndege zisizo na rubani zilizojazwa mabomu. Hadi sasa hakuna kundi lililodai kuhusika na tukio hilo. Morocco, Uhispania na Ureno zimetajwa kuwa wenyeji wa kombe la dunia la soka mwaka 2030, huku Uruguay, Argentina na Paraguay wakiwa wenyeji wa mechi za ufunguzi kuadhimisha miaka 100 ya mashindano hayo. Shirikisho la soka duniani FIFA lilisema katika tangazo lake siku ya Jumatano. FIFA ilisema sabuni ya pamoja kutoka kwa Morocco, Ureno na Uhispania ndio wagombea pekee wa kuandaa mashindano hayo. FIFA walipaswa kutangaza waandaji mwaka ujao. Kombe la kwanza la dunia mwaka 1930 lilifanyika nchini Uruguay na wenyeji kushinda baada ya kuwashinda Argentina katika fainali huko Montevideo. Uamuzi wa Jumatano wa FIFA ni mara ya kwanza kwa kombe la dunia kupangwa katika mabara matatu na nchi sita, ambayo inaweza kumaanisha mechi za makundi zitalazimika kufanya katika misimu tofauti kulingana na eneo la dunia waliopo. Na huo ndio mwisho wa matukio ya ulimwengu wiki hii. Matangazo haya yatakukujia tena siku ya Ijumaa wiki ijayo. Jina langu ni Ismail Korir.